Mtazamaji wa WEMU Online TV, ninakusalimu nikitumaini kwamba hali yako ni njema kabisa. Karibu katika sehemu ya tatu ya makala ya mpango wa adui kumleta msichana ama kijana kutoka kijijini kuja huku mjini, na leo tukiwa tunaendelea na mtumishi wa Mungu Askofu James Mdoe Mdoe, basi utasikia mawe yaliyokuwa yanarushwa, kumbe aliyekuwa akirusha bwana ni dada wa kazi. Na haijaishia hapo, mauzauza yaliendelea kutokea. Akiwa sebleni anaona jongoo anatoka kwenye chumba cha watoto wa kike, kumbe yule jongoo sio jongoo, jongoo si jongoo. Basi moja kwa moja twende umsikilize, na ninakuomba uweze kubonyeza neno subscribe hapo kwenye simu yako ili uendelee kupata habari mpya zinazojiri hapa WEMU Online TV. Na mimi ni Winifrida Munisi, twende pamoja. Askofu James Mdoe wa kanisa la Yesu ni lango la Uzima. Kanisa hili makao yake makuu yako Mwanza, lakini tawi la Askofu James Mdoe liko Kitunda, mtaa wa Rungwe. Karibu sana Askofu.
Asante sana. Tukamaliza ibada tukarudi nyumbani. Turudi nyumbani jioni mida saa 9 mchana hivi kwenda alasiri, ndio nyumba sasa ikaanza kupigwa mawe. Wakati nyumba ya kwangu nyumba inapigwa mawe, mimi nikawa nimeondoka, lakini mke wangu akaniambia, kuna wahuni leo wanapiga nyumba sana mawe.
Ya kwako.
Nikamwambia hao wahuni wanaopiga nyumba mawe wa wapi, wakati mimi hapa mtaani najulikana sana. Mhuni gani hajapiga nyumba yangu mawe? Ikaendelea vile, nikawa nimepuuzia. Ilipofika saa 1 usiku mawe yakaongezeka sana kupigwa kwenye nyumba. Mke wangu akaniambia, bwana naomba urudi. Wewe unapuuzia lakini naomba urudi, mawe yameongezeka sana. Mimi nikarudi. Niliporudi nyumbani nikakuta kweli kabisa mawe yanarushwa mengi. Na hulioni kama limerushiwa wapi, limetokea wapi. Wachokifanya wao unaona tu jiwe limedondoka kwenye bati. Kidondoka linadondoka kwenye parking ya magari hapo, yanajaa yale mawe. Na
Na mawe yanaonekana kwenye macho ya damu na nyama.
yanaonekana kabisa. Lakini bahati mbaya hatukuweza kuyachunguza vizuri mwanzo. Kumbe yale mawe yote yalikuwa yanafanana, yana umbo moja. Na yalikuwa yamechorwa kama ramani ya Afrika umbo lake. Kwa hiyo ikawa yanadondoka yale mawe pale chini, tukawa tunayakusanya, hatukujua. Sasa tukaenda, mawe yale yakaongezeka, usiku tena yakaongezeka. Siku ya tatu nikawa nimeona kwamba hii sio jambo la kawaida. Maana mpaka majirani yakawa yanayasumbua. Majirani wanasema, jamani, kwa mwenzetu kuna nini huko? Mbona mawe yanapigwa sana kwenye bati? Majirani wakaniita kikao. Walivyoniita kikao wakafikiri labda na mimi nimekuwa mshirikina, sasa kuna jambo nimekosea, ba masharti. Kwa hiyo wananiadhibu wachawi. Kwa hiyo wakaniitisha kikao, wakaniambia jamani, sina nalo ukijua mimi. Lakini baada ya pale nikaita watu wa maombi na wale watu wakaja. Siku walipokuja yalikuwa mawe yanarushwa kama moja moja, pa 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 pa, yakawa kama rushwa.
Yamepungua sasa.
Lakini baada ya wale watu wa maombi kuja siku hiyo, ilikuwa ni kama gari ya mawe inamwaga mawe. Yaani yakawa ni mengi sana yanarushwa wakati wanaingia wana maombi pale nyumbani.
Wakati wa maombi.
Yale mawe yakawa yanapigwa, bati linajaa mawe chini kwenye parking kunajaa mawe. Waliomaliza maombi, mawe yakakata. Yalivyokata yale mawe tukalala, ndio siku ya kwanza. Hiyo ilikuwa kama siku ya 8 ya mateso hayo. Hayakukoma, wiki nzima mawe yanapigwa yale.
Wiki nzima ina maana.
Sasa hiyo siku wakati wameondoka, kukawa na unafuu kidogo. Kuanzia saa 5 wamemaliza maombi ya usiku mpaka saa 9 tukalala kidogo. Maana watoto walikuwa wanalala, lakini mimi nilikuwa silali, naumiza kichwa ni kitu gani kinachosababisha mawe.
Ukisema ukae uchunge
Nikawa nachunga, nimekaa kuchunga karibia siku 3, sioni mawe yanatokea pia nalisikia tu jiwe linadondoka kwenye bati.
nje.
Kwa hiyo lilipotokea sijui. Kwa hiyo nikawa nimeenda, nakumbuka kule Stakishari polisi, maana mimi naishi Kitunda. Kwa hiyo nikaenda kituo chetu cha Stakishari, nikaenda kule nikawaomba, nikamwomba OCD, nikaongea naye, akanipa askari wawili wakuja kuangalia wahuni. Lakini pia nilichukua vijana pale mtaani wa kulinda pia eneo tuone ni kitu gani kinafanyika pale, kama wa ulinzi shirikishi.
Kama shirikishi hivi.
Wale vijana nao wakalinda, wakasema mzee hatuoni. Askari nao wakaja wakakaa usiku na mchana. Askari baadaye nao wakaniambia hili jambo linalotokea hapa mzee, hebu liangalie kwa upande mwingine, hili jambo naona sio la kawaida.
Kawaida.
Maana sisi tuko hapa hapa mawe yanapigwa. Hatujui kama yametokea sehemu gani. Basi tokea pale nikasema sasa hapa ni kwa Mungu tu aweze kufanya muujiza hapa. Kila mshukuru Mungu tukawaita watu wa maombi wa kanisani mahali nilipokuwa nasali. Kwa hiyo walipokuja wale wakaomba yakapungua.
Na house girl yupo ndani.
Yupo ndani.
Kimya.
Kimya kaka, kimya. Hajasema lolote, hajulikani. Sasa ikawa siku ya pili yake walikuwa na maombi, wakaja siku ya pili yake. Walipokuja siku ya pili yake sasa wakasema leo, na wao kumbe wakaibeba kwa mzigo lile jambo. Kwa hiyo wakawa wamefunga kumuomba Mungu kwamba tujue sababu gani mawe yanapigwa kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo baada ya pale walipokuja siku ya pili Nakumbuka binti mmoja ndiye alisema kwamba leo basi watu wote hapa tuwe pamoja kwenye haya maombi. Wakati wanasema vile tuwe pamoja, yule binti
Watu wote ina maana na msichana, yaani mkae sasa kama familia.
na msichana wa kazi kama familia.
Ehe.
Yule msichana wa kazi akawa na kazi, akaongezea kazi kule nje ya nyumba. Kwa hiyo akawa yeye anaangalia mabanda ya kuku, anafungua hapa, mara anawatoa kuku nje, anawaingiza tena, ili si tumalize maombi, yeye asiwe kwenye maombi.
Maombi.
Lakini ikaenda hivyo baadaye akarudi ndani, akaingia ndani, aliona jamaa wa maombi hawaondoki. Kuingia ndani, bado wale watu wa maombi wakasema bani, mmetimia wanafamilia? Tukamwambia bado kuna msichana wa kazi, sema basi na huyu aitwe. Sasa wakati anataka kumuita kule ndani, akakuta yeye tayari kule ndani mapepo yameshampanda kwenye chumba cha wasichana. Akaanza kusema sasa mimi hapa ndio napiga mawe. Mnamtafuta anayepiga mawe, mimi ndio napiga mawe hapa. Kwa nini huyu mnampeleka kanisani? Huyu ni mtu wetu, ni mtu mkubwa ambaye anatuimbia nyimbo kwenye bahari. Kwa nini mnampeleka kanisani? Kwa hiyo tunawaadhibu kwa sababu mmepeleka kanisani. Sisi tumeitana wachawi wote wa Afrika, tunashambulia hii nyumba mpaka mumwachie, msipeleke kanisani. Sasa baadaye kuja kuangalia yale mawe tukakuta kumbe yote yana ramani ya Afrika. Kwa hiyo kumbe waliokuwa wanapiga yale mawe ni mashetani ya Afrika. Lakini tukamchukua pale usiku ule, wakaomba naye, tukaomba naye kuanzia saa 5 nakumbuka mpaka saa 8 usiku. Tukampeleka kanisani ile usiku, tukamwombea tena mpaka asubuhi. Asubuhi yake ikawa ni siku ambayo watu wanaenda kubatizwa baharini. Hebu na kubatizwa baharini ndio tukawa tumembeba kwenye gari tukaenda naye baharini. Tukamwambia uko tayari kubatizwa? Akasema niko tayari. Tulipombatiza wakati watu wamemshika pale baharini tumemshika wazee wa kanisa, nakumbuka akachoropoka akapotea tena kwenye maji. Aliteleza kama samaki yeye kwenye mikono ya wale wazee.
Hakuonekana.
Kwa hiyo alipoteleza kwa muda ukachukua muda haonekani. Baadaye ikabidi afanyike maombi ndio akaibuka tena. Alipoibuka tena watu wakamkamata pale wakaomba naye. Alivyoomba kitu cha kushangaza ndio akaanza kutapika hela. Tapika hela. Tapika hela 10,000 10,000, 5,000 5,000, 2,000, 1,000, 1,500, 200, 100, shilingi 50, kila hela unayojua ya Tanzania itapika. Lakini kumbe wao walikuwa wana, baadaye wale pepo wanasema tulikuwa tumetumwa kuharibu uchumi wa huyu mtu.
Wa kwako sasa.
Tulikuwa tunaona kabisa kwamba atainua kanisa na ataenda juu kiuchumi. Sasa ili tuharibu lazima tumlete mtu maalum. Sasa kumbe mke wangu wakati anatafuta msichana wa kazi alienda kwa jirani kumuomba. Na huyo jirani naye akawa apendi maisha ambayo tunaishi sisi kwenye kama familia yalivyokuwa ya baraka. Kwa hiyo naye akaenda kutafuta mwamba sasa.
Roho ya wivu hiyo.
Roho ya wivu akaenda kumtafuta. Sasa msichana yule alikuwa tumeambiwa ametokea Mbeya. Kwa hiyo tukajua amekuja na basi. Lakini kumbe hakuja na basi. Siku wakati anaulizwa vizuri anasema mimi sikuja na basi wala sijawahi kupanda basi hata siku moja. Kwa hiyo yeye alitoka tu direct kwa akaja tukampokea. Wanajua wenyewe walimleta kwa njia gani, lakini walimleta tayari wakiwa wameshampangilia kwa ajili ya kuharibu uchumi. Ndio maana nikasema kila mtu anayetoa msichana wa kazi lazima awe naye makini, ampeleke kanisani akaombewe na asiamwache nyumbani. Kwa sababu akiacha nyumbani kuna vitu vinaharibika. Nakumbuka pale watoto wangu walikuwa ni wakubwa kabisa, wanasoma wengine la 7, wengine la 6, lakini wakawa na mikojozi wote nyumba nzima. Paka alipofunguliwa sasa yule binti, ndio sasa watoto wakawa wamekaa vizuri.
Kwa hiyo yule binti mlimwacha ama mlimuondoa kipindi kile?
Tulikaa naye kwa muda kidogo, tukawa tunajipa moyo tukasema sasa kama Mungu ametuletea huyu, tujitahidi kumrudisha kwenye njia. Labda Mungu anajua hapa ndio atafunguliwa. Lakini ilikuwa ni ngumu kidogo, tumekaa naye. Ilikuwa ni ngumu kidogo. Nilikuwa nakumbuka nilikuwa nikikaa usiku, nilikuwa naangalia TV za dini. Nimekaa sitting room. Kila ikifika saa 6 usiku nikawa namuona jongoo anatoka chumba cha wasichana. Yule jongoo anatoka pale namuona. Na nikimuona mimi nikawa nampiga mateke hivi namtoa nje. Na nikawa nimefungwa kama ufahamu, badala kumuua huyo jongoo nikawa nampiga mateke. Anajikunja anampiga mateke. Nje kulikuwa na walinzi kwa kampuni, wale walinzi walikuwa wananao wao, nikimpiga jongoo nje na wao wanachoma mti katikati ule jongoo pale, alafu wanamrusha nje, anaondoka zake nje ya geti, wanamrusha nje.
Nje ya geti sasa.
Sasa wale yule baadaye wale pepo wanasema tulikuwa tunafurahi kweli jinsi ambavyo mnapasiana. Yaani mimi nilikuwa nikimpiga mateke kwenye nje eti ndo namuongezea mwendo kwenda. Kwa hiyo akawa anaenda hivyo. Anasema
Sasa sijui mngemuua yule jongoo kungetokea nini?
hatukujua, lakini tulifungwa kabisa ufahamu. Ilitakiwa nikasema tungejua tungempiga jongoo akafa, pengine tungeua hiyo roho inayomsumbua. Lakini huo ufahamu tulifungwa. Akawa anasema tangu amehamia pale nyumbani hajawahi kulala nyumbani. Hajawahi kulala nyumbani.
Una msichana wa kazi kumbe ndani halali.
Halali. Lakini kitandani yupo. Na ni gogo.
Kumbe ni gogo.
Na ikitokea hata kuna jambo limetokea labda mkamwamshe, mtaamsha mpaka mchoke. Yeye haamki.
Si hatari hiyo Bishop.
Ni shida. Kumbe yeye akawa anaondoka zake, anaacha mwili pale. Ndio nikajua kumbe mtu akitaka kwenda kwenye mambo ya rohoni lazima atoke wapi? Mwilini, ili aende katika roho. Kwa hiyo akatusumbua kwa njia hiyo, lakini Mungu akatusaidia, akafunguliwa na akaondoka.
Na yale mawe yakaachwa sasa.
Mawe yakaacha kupigwa mpaka leo. Ndio.